Habari yako mtazamaji, hii ni JUU Media. Mimi ni Ramadhani Singano. Tunakuletea mwendelezo wa ziara ya naibu waziri wa maji, nishati na madini Mheshimiwa Zawadi Abunassor, ambapo leo pia ametembelea jimbo la Mahonda katika wilaya ya Kaskazini B mkoa wa Kaskazini Unguja na kukutana na masheha na wajumbe wa shehia mbalimbali wa mkoa huo. Lengo ni kusikiliza kero za maji na umeme katika mkoa huo ili kupatia ufumbuzi wa haraka kwa kero ndogo na zile zilizokuwa kubwa kutengenezewa njia nzuri ili nazo ziweze kupatia ufumbuzi. Kumbuka kwamba ziara hii itajumuisha visiwa vyote vya Unguja na Pemba.
Tumuombe Mwenyezi Mungu akibariki kikao chetu na lengo na madhumuni tuliyokusudia. Naomba kuchukua fursa tena adhimu kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuweza kufanikisha kushika madaraka haya kwa lengo nzima basi la kuwaletea wananchi wake maendeleo. Tunaona siku hadi siku miradi mbalimbali yafunguliwa na mengine yafanyiwa kazi kwa maslahi mapana ya wananchi. Kwa upande wa Wizara yetu ya Maji, Nishati na Madini pia haiko nyuma, kuna miundombinu na miradi mbalimbali ambayo imeanzishwa. Nia yetu na madhumuni ni kuondoa kabisa na kuweka suluhisho la muda mrefu la changamoto hasa ya maji na miundombinu ya umeme. Kwa hiyo niombe wananchi tuendelee basi kumshika mkono Mheshimiwa wetu Rais na kumwombea dua hasa katika hichi kipindi kigumu cha msiba. Imani yangu ni kwamba sote msiba huu ulitugusa na sote tulijumuika katika kumwombea dua Mheshimiwa Rais wetu mstaafu marehemu aliofariki dunia wiki iliyopita. Kwa hiyo niombe ndugu wananchi, tuko hapa leo, wizara nzima takribani hii na sekta zake, kuna watu wa ZURA, kuna watu wa umeme, kuna watu wa ZAWA, kuna na sio wizara wenyewe. Lengo letu na madhumuni ni kwamba tuko hapa kwa ajili basi ya kuzungumza na wananchi. Tukisema wananchi ni nyie hapo masheha na wajumbe wao ndio mlio na miliki ya wananchi wote. Hapa sasa tupo kwa ajili ya kujitathmini na kupima tuna maji kiasi gani kwenye vijiji vyetu na wananchi wetu wanafaidika kiasi gani na maji hayo na umeme. Lakini kama kuna machimbo pia, kama pengine mchanga au madini au mawe, kokoto, kuna changamoto gani ambazo kama wananchi wetu wakumbana nazo huko. Tutaka tujue basi kila shehia ina vijiji vingapi na kila kijiji ina miundombinu ya maji, na kama hapana, jitihada ipi labda kama wanakijiji walizichukua. Lakini sasa nyie ndio mtatuambia jitihada mlizozichukua, vijiji vilivyopo vingapi vyapata maji, vingapi havipati. Maafisa wetu watakuwa na utaratibu wao, watawaelekeza, mtaweza kutusaidia. Mweza mkajiuliza kwa nini hivi, na sisi pengine changamoto tunazo. Ndio kulijua tatizo ndio njia moja ya kuliondoa. Juhudi mbalimbali zimefanyika, lakini bado tupo kuangalia, je, juhudi tulizochukua kwa sasa tuongeze nguvu kiasi gani ili tuweze kuwasaidia wananchi au kuondoa kabisa. Kwa hiyo msichoke tukiwaita kama mlivyokuja. Kwanza nawapongeza sana na nashukuru sana, mkaacha shughuli zenu kuja kutusikiliza.
Hali kadhalika masheha na wajumbe walipata nafasi ya kutoa kero za maji na umeme zinazokumba shehia zao.
Vijiji vyenye maji ya ZAWA hamna, isipokuwa maji tulionayo yani ni hivi ni ya visima alotuchimbia mwakilishi na mbunge. Miundombinu ipo, mapaipu yapo, lakini maji hamna. Umeme na vijiji vitano vyote umeme vinao, lakini umeme wangu muhaba kutosha. Na changamoto ya mchanga, changamoto ya mchanga kwangu iko sehemu unachimbwa mchanga na magari ya ng'ombe na nishachoka.
Shehia ya Donge Mtambile ina vijiji 15. Ndani ya vijiji hivyo baadhi ya vijiji vitatu tu ndio vinapata maji ya ZAWA, tena kwa mgao, sio siku zote. Waliobakia imehama ZAWA. Isipokuwa tunashukuru sana viongozi wetu wa jimbo, wametusaidia vizuri sana, tunawapa hongera sana na asante nyingi juu ya wao. Wao ndio wanaoibeba Donge kwa maji kwa viongozi wetu wa jimbo.
Lakini sio ZAWA. Suala la umeme, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake pamoja na viongozi wetu wa shirika hilo. Umeme upo kama kawaida. Ikiwa umezimika kwa matatizo ya hapa na pale, sio kabisa kabisa, umeme upo vizuri sana kwa Donge.
Nianze kwenye maji. Maji tunagawa katika sehemu mbili, kwa maana kuna maji yale ya wafadhili, lakini pia kuna maji yale ya ZAWA. Kwa upande wa wafadhili ni tuseme kama tunafikia karibuni 80%. Kuna kijiji kimoja katika vijiji vyetu ndo maji yale bado kwa wao hayajafika. Lakini kwa maji ya ZAWA tuseme tunapata labda wastani wa 30%. Na kwa sababu maji yetu sasa hivi tunapata kutoka katika shehia ya Kisongoni, lakini pia tunaipata katika mfumo wa mgao. Kwa hivyo katika huo mgao kuna vijiji ambavyo hiyo siku inayopatikana wanapata yale maji hata kama ni saa 6 za usiku, lakini wanapata. Lakini kuna vijiji hayo maji pia hayafiki. Kwa hivyo ina maana maji ya ZAWA bado kwetu sisi Pangeni ni tatizo. Asilimia ndogo sana wanapata hayo maji ya ZAWA. Lakini pia Pangeni tuna kisima ambacho kimechimbwa kama sikosei na mradi ule wa Rafema. Kipo pale kisima kimechimbwa kwa muda mkubwa, lakini pia pamejengwa kibanda cha maji nafikiri karibuni miaka miwili ambacho pia hakijakamilia. Katika hali hiyo tulikuwa tunaomba sana kwamba ili kuipata yale maji ya ZAWA, basi hicho kisima kiweze kutiwa hiyo pampu ili kiweze kutumika na kutoa manufaa katika shehia yetu ya Pangeni.
Mheshimiwa Waziri amewapongeza masheha na wajumbe waliohudhuria hapo kwa uvumilivu wao na kuahidi kutekeleza kero zote walizoziwasilisha, na mwisho kuwahimiza wananchi wote kuzidi kumwombea dua aliyekuwa rais wa Tanzania Alhaj Ali Hassan Mwinyi aendelee kupumzika kwa amani.
Asanteni sana, shukrani sana. Tuendelee kurejesha shukrani zetu kwa Muumba wa mbingu na ardhi kutujalia mpaka sasa tukawa tena na afya njema na tukamalizia shughuli yetu hii tukiwa wazima. Naomba niwapongeze tena kwa ustahamilivu wenu, lakini na kwa ujasiri wenu kuweza kufanya kile ambacho tulikikusudia. Niwaahidi kwamba jitihada hizi zote mlizozifanya nyie hazitaishia patupu. Tutazichukua na sie basi tukaziangalie kwa upeo wa kina na ukaribu, tuone basi hizi changamoto zatatuka. Naomba muamini kwamba kuna kauli za semo, hata hiyo Roma haijajengwa siku moja, ni pole pole, na historia yatuonyesha tulikotoka sipo tulipo sasa. Kwa tujengeni imani na matumaini kwamba kuna siku tutafika na vizazi vyetu vitakuja kuwa wanufaika zaidi kwa jitihada hizi tunazozifanya sisi wazazi wao. Naomba nichukue fursa hii kuwapongeza waheshimiwa wawakilishi wa jimbo hili na mbunge wake, kumpongeza kwa dhati kubwa sambamba na madiwani wake, kwa sababu jitihada nyingi alizozifanya kwenye hili jimbo kusaidia huduma hii ya maji na salama. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu na wenzake wote ili waweze kuwasaidia wananchi. Na hii ndiyo kazi ya mheshimiwa mwakilishi ama mbunge ama diwani, kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi majukumu, kwa sababu si lazima kama kila kitu kifanywe na serikali. Sie wasaidizi wao, waheshimiwa wawakilishi na wabunge, tuna dhamana ya kusaidia huduma kwa watu wetu, kwa sababu ikiwa serikali ilifikisha hapa, atakiwa mheshimiwa mwakilishi ama mbunge asaidie kusogeza ile huduma, na ndio maana wakafanya hivyo. Kwa hiyo endeleeni kuwapa nguvu, endeleeni kuwa nao ili matunda haya muweze kufaidika siku hadi siku. Na sisi kwa upande wa wizara tuendelea kuwapongeza kwa hizi changamoto mlizozitoa, tutazifanyia kazi. Na napenda nielekeze mamlaka ya ZAWA waende kwenye changamoto zote kwa vile wapo, zile zinazohitaji utatuzi wa haraka, basi kwa kushirikiana na wizara tuziondoe kwa haraka. Zile ambazo zitakuwa zachukua muda, basi turudi tukaliangalie tatizo side, kwa sababu hapa tumeongea kimazungumzo. Twende tukaone sasa uhalisia wa haya tuliyozungumza ili tuweze kuwasaidia wananchi wetu. Lakini pia kwa mamlaka ya ZURA naomba nayo niielekeze, wasaidie basi kwa pale waonapo hapa uwezo wa kuongeza nguvu zetu tunao, wasaidie kuondosha changamoto za wananchi hasa katika kipindi hichi cha Ramadhani.
Kuna changamoto wananchi wetu walisema kuhusiana na swala la pampo. Niwaombe basi ZAWA waende wakaangalie hiyo site inayohitaji pampo ZURA, waweza basi wawatilie wananchi pampo ili waondokane na hii kadhia, hasa katika kipindi hiki. Lakini kuna dhana ya tenki, basi waende pia kwenye maeneo yale yaliyohitaji tenki, kwa sababu mimi ninavyoamini ZURA yatoa misaada mikubwa, yajenga visima vikubwa vikubwa, yaezeka mpaka shule. Haiwezekani basi kipindi hichi cha msimu wa Ramadhani unaokuja wananchi wetu tena masheha wamelalamika kwa sababu wananchi wao hawana tenki, lakini mamlaka ya nani, ZURA yupo ambaye ZURA ana uwezo asaidia, basi awasaidie. Niwaombe ZURA hizo dhana ya tenki, dhana ya pampo, waoneni basi wananchi wetu kipindi hichi muweze kuwasaidia. Ndugu wananchi, niwaombe sana, endeleeni kuwa na subira, endeleeni kuwa na matumaini na wizara yenu ya maji chini ya mamlaka zake zote hizo itahakikisha kwa jitihada zake imeondoa changamoto zote zilizopo kwenye jamii zetu. Lakini pia endeleeni kuomba dua na tusikate tamaa, wala tusiseme maneno ambayo yavunja moyo. Watendaji ni binadamu, kuna siku hawakwaza, wachukulieni subira basi, wavumilieni, lakini na wao pia watawavumilia. Tuone mwisho wa siku sote tuko jahazi moja. Tutamani siku moja tusisikie kamwe changamoto ya maji, tusisikie kamwe umeme, tusisikie kitu chochote. Hivyo ndio tutatamani, na kila binadamu atamani mazuri matupu. Lakini tukiwa duniani lazima kuna vitu vitakasoroka, na ndio mfumo wa maisha ulivyo. Si kila kitu kama kitakuwa up to date ya 100%. Kwa hiyo lakini tupo pamoja, tutashirikiana tuhakikishe kwamba tutawasaidia, kwa sababu hiyo ndio azma ya serikali, kusaidia huduma za jamii. Baada ya hayo, nawatakia kila laheri, muende salama nyumbani, lakini pia tusisahau kumwombea mheshimiwa makamu wetu, mheshimiwa rais wetu mstaafu dua aliyefariki wiki zilizopita. Ni baba yetu, ni muasisi, kwa tumwombeeni kila atakayepata wasaa, basi tumwombeeni dua. Na sasa basi tumwombeeni dua, kwa vile saizi tunakwenda kwenye swala. Swala zetu hizo tukimaliza tuombeni dua, tuombee na wengine waliotangulia mbele ya haki. Baada ya hayo machache, nawatakia kila laheri, asanteni sana.
Mimi ni Ramadhani Singano, JUU Media.